Naye alizungumza na kina mama wenzake pale pale Diamond Jubilee. Sasa hii anadishia Bi Mwamvua ambaye ndio alikuwa mke wa Abdul Sykes. Bi Mwamvua mimi ni mama yangu. Kwake naingia na kutoka bila wasiwasi na namuuliza chochote. Siku zile huwezi kuuliza habari za tano Nyerere mtu akakwambia bila hofu, kwa sababu watu walikuwa wanaogopa wasije kusema neno likaeleweka vibaya. Anasema Maria aliwakabili wanawake wenzake akisema, mimi na mume wangu, maana Mwalimu Julius Nyerere, sema sisi tumekuja Dar es Salaam, tumepokelewa na huyu Mama Daisy na mumewe Bwana Abdu, ndio alitupokea mimi na mume wangu Nyerere. Mama Daisy anasema kila tano wakiwa na walikuwa na retreat, lakini zile kuwa kuna jambo lao sasa wanataka wakae chini wafanye ile brainstorming. Kikao kilikuwa kinafanyika nyumbani kwa Abdul Sykes. Nyumba hii ndio Mwalimu Nyerere alipojiuzuru, tuseme alipoacha kazi sasa, Mwaka 55 baada ya kutoka Umoja Mataifa alikuja kukaa nyumba hii sasa na Abdul Sykes. Sasa walikuwa wakiwa na mkutano mkubwa wanakuja kwa Abdu pale, inafanyika vile vikao. Kwa nini wanakuja kwa Abdu? Katika wale wote Abdu ndio alikuwa na nyumba yenye nafasi. Nyumba yake ilikuwa nyumba mbili katika moja. Kulikuwa na nyumba ndogo inaelekea upande wa mtaa Sikukuu, afu kulikuwa na nyumba kubwa ambayo iko mtaa wa siku zile ukiitwa mtaa wa Agre. Sasa nyumba ya mtaa wa Sikukuu ndio alipokuwa anakaa Nyerere. Kwanza ilikuwa ndio nyumba akikaa Abasi. Akuja Nyerere, Bwana Abdu akamwambia basi aondoke, mpishe mwana Nyerere kaa hapa. Kwa yeye akaenda kwa nyumba nyingine. Pale kulikuwa na nyumba kama nne pale jirani. Hiyo nyumba mpaka leo ipo, lakini wenyewe kina Sykes wamevunja, wamejenga hizi high rises, magorofa, ilikuwa gorofa kubwa tu. Watu wengi wanakuja hapa nikiwapa historia hii au kutoka vyuo Marekani na Uingereza, nikafikisha pale nikaonyesha, wanasema vipi nyumba muhimu kama hii nyinyi hakuna hata kibao hapa plaki kueleza kuwa hapa ndipo mipango yote ikifanyika baina ya Mwalimu Nyerere na wenzake katika harakati kukomboa nchi ya kina Abdul Sykes. Nasema wenyewe wenye historia hii sasa hivi ni CCM, wenyewe hawaonekani kujali. Basi pale kulikuwa na akina mama wachache wanakuja pale kwa ajili ya kutayarisha chakula, na mmojawapo alikuwa anakwenda pale alikuwa Bi Mugaya, mamake Nyerere, akija pale kwa Abdu. Na kama Bi Mugaya anakuja na mamake Abdu, Bi Mruguru Binti Musa, yeye alikuwa anakaa mtaa wa Kotoni kuitwa Kick Street, sasa hivi unaitwa Lindi. Alikuwa naye anakuja kwa sababu ni mtu mzima mwenzake, na wanakuwa pale baki na Titi kina tatu nje pale, wanafanya mkutano, ukimalizika wanakula chakula. Huyu mama ndiye aliyefanya kazi kubwa sana. Umaarufu wake alikuwa akiitwa Mama Daisy kwa sababu alikuwa na mwanaye mbwa kwanza mkubwa kwa Bwana Abdu anaitwa Daisy. Jina lake hasa ni Aisha, lakini alikuwa babake akawa akimbeba anamuita Daisy, Daisy, Daisy. Sasa Mwalimu Nyerere na Mzee Mapachu wakawa na wao wanamuita Daisy, lakini kwa kawaida kumtania wakawa wanamuita kwa accent ya Kiingereza Daisy, Daisy. Sasa ile jina likamganda, unajua majina ya kupanga, ikamganda ile jina la Aisha likawa limekufa. Ananiletea, anasema pale siku moja palikuwa na retreat, anasema kuja hapa kufanya retreat, kumaliza retreat tumatengea chakula, wamekula. Baada ya kula chakula tu Nyerere akaanza kuumwa sana tumbo, amelala kwenye kochi. Watu wameshtuka kwa sababu siku zote tano, Waingereza wasema the back of the mind, nyuma ya akili yao walikuwa na hofu kwa anaweza kutoka adui wa kumdhuru Nyerere. Sasa pale mara moja wakakimbilia kwa Nyerere, kuna mtu akamtilia sumu kwenye chakula. Taharuki kubwa. Analetea Mama Daisy, anasema sisi tuko wane jikoni kule, Asema mamake Nyerere Bi Mugaya anaona wanaume wanaingia wanatoka, wanaingia wanatoka, anauliza nini? Anaambia Nyerere ghafla anaumwa. Huyu mtu alikuwa akizungumza hapa na nguvu zake, ghafla tena kalala. Yule mama akawa amepata, anasema mwanangu amuua, mwanangu anamuua, mwanangu. Na Mama Maria alikuwepo. Siku zote naambia watu, kwa nini mwende kumhoji Mama Maria? Vitu hivi kaona kwa macho yake. Mimi nimehadithiwa na Mama Daisy. Anasema ile taharuki ilikuwa kubwa, yule mama anasema Kiswahili anatia na Kizanaki. Lakini baadaye, baada ya muda akapata nafuu. Sasa mimi hii ninavyoona sema sio inawezekana labda alikula samaki. Unajua samaki vipande vinaweza kuwa vingi, wewe ukachukua ile kipande ambacho kimeharibika kukuletea shida, inategemea na tumbo lako. Basi hali ndio ilikuwa hii. Hawa kina mama walikuwa watu ambao hawakosekani katika shughuli zote muhimu.
Sawa. Tukiwa tuna leo ndo 9 Disemba yenyewe. Ni sawa kusema kwamba bila uwepo wa wanawake tungechelewa zaidi kupata uhuru?
Tungechelewa. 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 Wewe unadhania ule umma angekuwa na ujaza nani pale Mnazi Mmoja pale? Nitakurushia wewe picha, nitakurushia picha ya mkutano wa 54 55. Tena hizi picha amepiga Mzee Shebe. Mzee Shebe mimi sikupata kumjua, lakini mimi kanipiga picha yangu ya kwanza mwaka wa hapa haipo hapa.
Utanionyesha baadaye.
Picha yangu ya kwanza mwaka 52 53. Akaja kuwa ndio mpiga picha wa tano, akaja kuwa ndio mpiga picha wa Mwalimu Nyerere. Picha zake mwanaye mimi Shebe amenipa nyingi ninazo. Utaona ule umma ambao umejaa pale. Tazama mbele pale. Wanawake walikuwa wanakaa nyuma, wanaume wanakaa mbele. Ukitizama zile baibui, wale ndio walikuwa wanatia hamasa, wanaongeza wingi na katika kupiga kura. Tano manake tano, kila mtu alikuwa tano, lakini wakina mama wale waliongeza ile nguvu ya tano. Yeah.
Sawa sawa.
Cut. Hebu tuone mic yako kama.
Vipi? Sikii?
Ah, nakusikia. Haijawaka.
Uko na wasiwasi gani bwana?
Unapata headphone? Au kijana mwenzetu kama na headphone?
Headphones mimi ninazo kisijui ziko wapi. Vipi bwana?
Nataka nisikie sauti maana naisikia kijana mwenzetu.
Nasir! Nasir! Ametoka.
Okay.
Mimi kile kina headphones wanangu kija wanachukua.
Habari ongea.
Ndio, niko na.
Ehe, Sheikh.
Ni kubwa sana.
Naam.
Ni kubwa sana. Tujaribu kumegamega kuangalia ni kwa namna gani ambavyo tunaweza tukawataarifu wa Tanzania katika vile ambavyo labda havijasemwa, si tu sababu ya vile vitu kusemwa. Historia ya wanawake katika vitabu na hata katika masimulizi tukiwa tunasimuliwa haipo sana. Lakini kwa historia ambayo unanipa, wanawake ndio sababu hata ya tano wanaume wengine pia kuingia huko katika tano na umma pia katika mikutano mbalimbali ya tano. Ndio sababu pia labda hata Waingereza pia waliona sababu ya kutupa uhuru kwa sababu waliona ule wingi katika mikutano. Kwamba wanawake ni sababu kubwa sana, pamoja na kwamba kuna juhudi pia za wanaume ziko huko. Kwa nini vitabu haviandiki? Kuna sababu?
Sio kuwa hawaandiki vitabu.
Ndio.
Historia tano yenyewe haijaandikwa vizuri. Ukisoma kitabu cha historia ya tano kilichoandikwa na chuo cha Kivukoni, cha CCM Kivukoni mwaka 81, kitabu kizima Abdul Sykes hajatajwa. Na hapa katika mazungumzo yetu nadhani umeona ile nafasi yake kwa Mwalimu, nafasi yake kwa African Association, nafasi yake kwa Tanganyika Association na nafasi yake kwa tano. Kuwa Mwalimu kaja kafikia nyumbani kwa Abdu na alipelekwa kwa Abdu na Joseph Kasella Bantu. Abdu akitoa alikuwa acting president na secretary, na Mwalimu kachukua nafasi ya urais baada ya kuingia kwenye uchaguzi na Abdu Sykes tarehe 17 Aprili mwaka wa 53, Na fikra na uamuzi wa kumleta Mwalimu ndani ya uongozi wa TAA ilifanyika Nansio, nyumbani kwa Hamza Mwapachu, na walikuwa watu watatu walishiriki kikao hicho: Hamza Mwapachu mwenyewe, Abdu Sykes na Ali Mwinyitambwe. Hichi kisa mara nyingi ni mahadithi ya watu, ni kuwa Abdu alikwenda ile safari amefunga kutoka kauli ya mwisho ya Hamza. Hamza ana mchango peke yake katika uhuru wa Tanganyika. Yeye ndio alikuwa na, unajua Hamza kazaliwa mwaka 1913. Hawa wote walikuwa wamepita kwa umri. Na Hamza alikuwa na kichwa kizuri. Kwanza yeye alisoma uganga. Alipomaliza kina Makerere, afu kina Uingereza, University of Wales, Cardiff. Yeye ndio alikuwa anatafuta vijana awatie ndani ya African Association ili wafanye mambo hii nchi ikombolewe. Oh, Waingereza watakaa hapa mpaka lini? Kuna barua nyingi tu za Hamza anaandikiana na Fabian Sate hao. Hii historia hii wameandika historia, wameandika historia yote, umsome Titi Mohamed mle ndani, umsome Hamza Mwapachu, Dr. Kyaruzi msomi. Kulikuwa na madaktari watano na wote wamefanya kazi kubwa katika tano. Kuna Dr. Sere yeye mwenyewe Kyaruzi, alikuwa Michael Gazia, alikuwapo Joseph Mutahangarwa, alikuwapo na huyu Wilbard Mwinjisi. Huyu Mwinjisi ni katika vijana watano ambao walikuwa na akili si za kawaida. Hawa wamezaliwa saba, baba yao kawazaa saba, pamoja na wanawake wote wamegusa Makerere. Tafuta familia hiyo Tanganyika utaipata. Ama hujanipata Abdallah, umenielewa?
Nimekuelewa.
Wamezaliwa saba na wote saba wamefanya nini? Umeingia.